Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Ramadhanun Karim, na leo biaunihi azza wa jalla, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia jawazu fitru saimil mutatawwi, ruhusa ya kufungua aliyefunga funga ya sunna. Na tutaanza na hadithi inayotokana na Ummu Hania radhiyallahu ta'ala anha. Ummu Hania anahadithia, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha yawm alfathi, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani kwake siku ya Fathu Makka. Fautiya bisharabi, akaletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinywaji, fashariba, akanywa. Thumma nawalani, kisha akanipa na mimi. Fakultu, nikamwambia, inni saima, hakika mimi nimefunga. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mutatawwi'a amiru ala nafsihi, hakika aliyefunga funga ya sunna ni amiri, ni kiongozi juu ya nafsi yake. Fa in shi'ti fasumi, ukitaka funga, wa in shi'ti faaftiri, na ukitaka fungua. Rawahu Ahmadu wa Daruqutniyu wal Baihaqi. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Daruqutniyu na Baihaqi. Tunachojifunza kutokana na hadithi hii ni kuruhusiwa kufungua yule aliyefunga funga ya sunna. Warawahu al-Hakim, na akapokea Imamu Hakim. Waqala, na akasema sahihul isnadi, hadithi hii ni yenye machegemezi sahihi. Walafdhuhu, na tamko lake akapokea as-saimul mutatawwi'u, aliyefunga funga ya sunna, amiru nafsihi, ni kiongozi wa nafsi yake. Inshaa sama, akitaka atafunga, wa inshaa aftara, na akitaka atafungua. Kadhalika mapokezi haya pia yanatufundisha ya kwamba unaruhusiwa wewe uliyefunga funga ya sunna kufungua. Lakini pia tuitazame hadithi ya tatu ambayo inatokana na Abi Juhaifa. Abi Juhaifa anasema akha nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina Salmani wa Abi Dardai, aliunganisha udugu Mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya Salmani na Abi Dardai. Wote hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii itakuwa ni katika hijira yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika kule Maka. Jambo la kwanza au miongoni mwa yale mambo ya mwanzo mwanzo kuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuunganisha udugu baina ya Muhajirin na Ansar. Sasa Abi Juhaifa anahadithia, anasema akha nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina Salmani wa Abi Dardai, aliunganisha udugu Mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya Salmani na Abi Dardai, wakawa ni ndugu hawa. Fazara Salmanu Aba Darda, ikatokea Salman kumtembelea ndugu yake Aba Dardai. Faraa umma Dardai mutabadhila, alipofika nyumbani kwa nduguye Abu Dardai akamuona mkewe yuko chakali. Faqala laha, akamuuliza ma sha'anuki, Tatizo lako ni nini? Qalat, mwanamama yule akasema, akhuka Abu Dardai laisa lahu hajatan fi dunya, ndugu yako Abu Dardai hana shida na dunia, akikusudia kwamba hana shida na mimi, yeye ni mtu wa ibada tu, hana shida na mimi. Fajaa Abu Darda, mara ghafla akaja Abu Darda, fasanaa lahu taaman, akamtengenezea chakula ndugu yake. Yani Abu Darda akamtengenezea chakula Salman. Faqala, kisha akamwambia, kul fa inni saim, tafadhali karibu kula, mimi nimefunga. Faqala, akasema, ma ana biakili hatta taakula, mimi siwezi kula mpaka na wewe ule. Yani Salmani akamwambia Aba Dardai, mimi siwezi kula mpaka na wewe ule. Faakala, Abu Dardai akakubali kula, akala. Falamma kana al-lail, ulipoingia usiku, dhahaba Abu Dardai yaqumu, Abu Darda akanyanyuka akitaka kuswali zile qiyamul lail. Aliposimama kutaka kuswali, qala, Salmani akamwambia, nim, lala. Fanama, akalala. Ukapita muda kidogo, thumma dhahaba, kisha akanyanyuka tena akataka kuswali. Faqala nim, Salmani akamwambia lala. Falamma kana fi akhiri llaili, ulipofika sasa ule mwisho wa usiku, qala, Salman akamwambia Aba Dardai, qumil ana, sasa unaweza ukasimama kwa ajili ya kuswali. Fasallaya, wakasimama wote kwa pamoja wakafanya salatu tahajjudi. Faqala lahu Salmani, baada ya hapo Salmani akamwambia ndugu yake Aba Darda, inna lirabbika alaika haqqan, hakika Mola wako ana haki juu yako, walinafsika alaika haqqan, na nafsi yako ina haki juu yako, wali ahlika alaika haqqan, na mke wako ana haki juu yako. Fa'ati kulla dhi haqqi haqqahu, basi mpe kila mwenye haki haki yake. Faata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, palivyokuja akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakara lahu dhalika, akamtajia habari hizo. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqa Salman, amesema kweli Salmani. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Nini tunachojifundisha hapa? Unaweza ukahisi au ukadhani kwamba wewe unafanya taa, kumbe ikawa ni kinyume chake, unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima upate muda wa kupumzika, lakini pia lazima upate muda wa kumpa haki mkeo, kwa sababu kumnyima haki mkeo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Lakini vile vile lazima upate muda wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kulingana na mlango wetu wa kuruhusiwa kufungua aliyefunga funga ya sunna, tunapata fundisho hapa. Salmani alipomwambia nduguye Aba Dardai, alipomwambia ma ana biakil hatta taakula, mimi siwezi kula mpaka na wewe ule. Maana yake Aba Darda alimwambia Salmani, kul inni saim, kula mimi nimefunga. Salmani akamwambia ma ana biakil hatta taakula, mimi siwezi kula mpaka na wewe ule. Alichokifanya Abu Dardai alikula. Kwa hiyo inajuzu, inaruhusiwa kwa mtu aliyefunga funga ya sunna kufungua. Tuitazame hadithi nyingine inayotokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu. Abi Sa'id anasema, sana'tu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman, niliwahi kumtengenezea Mtume sallallahu alayhi wasallam chakula. Faatani huwa wa ashabu, akanijia Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na maswahaba wake. Falamma wudhi'a at-ta'am, kilipowekwa chakula kwa ajili ya kuliwa, qala rajulu min alqaumi, akasema bwana mmoja katika wale jamaa walokuja, inni saim, mimi siwezi kula kwani mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'akum akhukum watakallafa lakum, amekuiteni ndugu yenu huyu na amejikalifisha kukuandalieni chakula, kwa nini musile? Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aftir wasum yawman makanahu, Fungua leo na siku nyingine utalipa mahala pake, yani utafunga siku moja mahala pake, in shi'ti, endapo utataka. Kwa hiyo inajuzu kufungua na kulipa ile siku ulofungua ya sunna, lakini vile vile unaweza usilipe kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Baihaqi biisnadin hasan. Hadithi hii ameipokea Imamu Baihaqi kwa mategemezi yaliokuwa mazuri, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema mwanawachuoni al-Hafidh. Waqad dhahaba aktharu ahli al-ilmi ila jawazi al-fitri, na ahlu al-ilmi walio wengi wamekwenda zao katika kujuzisha kufungua, liman sama mutatawian, kwa yule ambaye amefunga funga ya sunna. Kama kutatokea dharura fulani hivi, labda amealikwa akakaribishwa, basi inajuzu kufungua. Wastahabu lahu qadaa dhalika alyawm, na wakajaalia kuwa ni mustahabu kwa mtu atakayefungua funga ya sunna kuilipa siku hiyo, ni jambo ambalo ni mustahabu. Istidlalan bihadhihi alahadithi sahihati sariha, wakitoa dalili ya hizi hadithi sahihi zilizo wazi kama tulivyotangulia kuzisoma. Kwa hiyo tutoke katika kipindi hiki tunajua kwamba inajuzu kufungua yule aliyefunga funga za sunna kama tulivyoomba. Na hata umeitwa kwenye walima wewe na umefunga, basi unaruhusiwa kufungua. Ukitaka unaweza ukailipa siku hiyo, lakini kama ukitaka unaweza usilipe. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakomea hapa, lakini kesho Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, tutaanza kusoma adabu siyam, adabu za funga imma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, adabu za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitahidi ufuatilie, kwa sababu ndio tunaingia katika funga yenyewe ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atujalie tawfiq, kwani yeye ndio waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.